Shirika nalolisimamia mimi lina vijana pia hapa wawili leo nafikiri ambao ni wahitimu, na mmoja ikiwa ni zawadi. Nasema ni zawadi kwa sababu kijana wangu Abdulmaliki alitutafutia ufadhili kwa ajili ya mhandisi wetu mmoja kusoma degree ya pili ya uhandisi wa ndege. Amemaliza vizuri na amerudi. Na tumekuwa na historia kwa kweli na Global Education Link. Nimpongeze sana Abdulmaliki, ni kijana kwa kweli mwenye vision, ni kijana mwenye maono, ni kijana mbunifu ambaye mimi tu baada ya kuingia ofisini nafikiri siku chache tu akatokea na wazo lake lilikuwa, ebu jamaa tushirikiane, tufanye nini kwa pamoja. Ilikuwa muhimu kwa sababu tulikuwa kwenye wakati mgumu sana wa kupata watumishi wenye uzoefu, lakini ambao wanaweza wakajifunza kutokana na kwamba tulikuwa tunaleta ndege za aina mpya, ndege zenye teknolojia ya kisasa, na watu tuliokuwa nao walikuwa wamefanya kwa kweli kwa muda mrefu, na kulikuwa na mdumao fulani katika soko letu la usafiri wa anga. Baada ya Mheshimiwa Rais kuamua sasa anafufua shirika letu, tulileta ndege za kisasa, ndege kama Boeing 787 Dreamliner, ndege ambayo kwa kweli ni is a aircraft of the dream kwa pilot, kwa cabin crew, kwa engineer, kwa mtu yeyote. Ni ndege ambayo kwa kweli angetaka afanye nayo kazi, apande au aendeshe au aitengeneze. Tulikuwa na ndege ya Airbus A220, ndege mpya, na tukiwa ni Waafrika wa kwanza kutumia ndege hiyo. Tulikuwa na ndege za Bombardier maarufu sana hapa Tanzania, Dream, ambazo zinatumika Q400. Kwa hiyo tulikuwa na takwa kubwa sana la wafanyakazi wenye uwezo, wafanyakazi ambao wanaelewa teknolojia ya sasa. Hivyo tukakubaliana naye kwanza tupate vijana ambao wanamaliza masomo, sisi tuwachukue kama intern, na nafikiri wameshapita pale. Wanaotoka Global specifically nafikiri sio chini ya 20, na bado tunaendelea kuwachukua katika mpango wetu huo wa kufundisha watoto. Kama unataka uchumi wako ufunguke, kama unataka uchumi wako upae, kama unataka uchumi wako uonekane katika dunia, ni lazima uwe na shirika la ndege imara, na ndio sababu serikali ya awamu ya tano iliamua kuwa nalo. Hivyo unapokuwa na shirika imara, lazima uwe na wafanyakazi wanaohitajika, na hapo ndio swala la Global Link linapokuja. Tuna vyuo vyetu hapa Tanzania, na amelieleza kidogo profesa vizuri sana kwamba pamoja na hivyo vyuo bado unahitaji pia mawasiliano ya nje. Tunaposema mawasiliano ya nje, sio tu ile elimu, lakini ni pamoja na utamaduni. Na unapozungumzia shirika ambalo linafanya biashara za kimataifa kama shirika la ndege, cultural influence ni kitu muhimu sana. You can't do without it. Kama wewe utakuwa ni mawazo ya Kitanzania tu, basi nina hakika kabisa mwakilishi wa China hapa anaweza asikuelewe unafanya nini, au mwakilishi wa India asikuelewe unafanya nini. Sio kwa makusudi, lakini ni kwa sababu umeshindwa wewe kumwelewa anafanya nini. Hivyo dimension ya pili ya faida za kuwa na global na kuhakikisha watoto wetu sio tu wanakuwa kwenye environment ya hapa, lakini wapate pia multinational perspective. Kwa hiyo sio elimu tu ambayo inaweza kupatikana, lakini ni hiyo cultural influence. Mtu anaporudi na anajua dunia ya watu wengine ikoje, wana behave vipi na wanataka nini kama customers.